Kwa hiyo Morocco na wachezaji wa timu ya taifa wako humu. Hivi unafikiria viwango vitafanana? Hii ni game, wametuzidi tu kigame, sio kama sijui eti Simba haijui wala nini. Wewe wamefunga timu ngapi Morocco?
Washabiki na wanachama wa Simba Sports, niwaambie tu wenzangu kwamba mpira una matokeo mangapi wazee?
Matatu.
Tukubaliane kwanza, mpira una matokeo mangapi?
Matatu.
La kwanza kushinda, la pili
Kufungwa usale.
Au sare. Na maana sisi leo tumefanyaje? Kwa nini tusikubali kwamba tumefungwa? Ni lazima tukubali kwamba tumefungwa kwa sababu wale wenzetu mpira wao uko juu, ndio kweli. Kama mpira wao ungekuwa hauko juu, tungeliweza kuwafunga.
Lakini imeonekana mashabiki wengi wa Simba Sports Club kukata tamaa mapema, japokuwa kwamba bado mechi nne kibindoni.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja kaka. Sisi washabiki tulivyo, moja kati ya kanuni kubwa ya mshabiki ni matokeo chanya. Matokeo kama haya huwa hawayakubali, lakini safari bado ni ndefu. Hii ni mechi ya pili. Hii ni mechi ya pili. Hii ni mechi ya pili kwetu. Bahati mbaya tumepoteza kule na tumepoteza nyumbani. Kazi iliyokuwepo ni kwenye technical bench. Washabiki na wanachama tumetimiza wajibu wetu, tumejaza uwanja, tumeshangilia mwanzo mwisho. Wachezaji wao kama wao, kama ni skills ndogo basi waongeze skills ili waje kutokea matokeo positive. Lakini sisi kama wanachama na washabiki we did our job.
Unadhania ni sawa kumwangushia lawama mchezaji mmoja? Wengi wanamtaja Sawadogo kwamba ndo chanzo kikubwa cha nyinyi kupoteza.
Ni kutokuelewa. Ni kutokuelewa kwa sababu kama Sawadogo angelikuwa sio player wa kweli, Simba isingemsajili. Tuna watu wanafanya snapping. Kwa nini wasikubali kwamba Chama ni bora? Kwa nini wamkatae Sawadogo? Kwa sababu wao wanachokitaka ni yani kukariri. Mtu anaweza kukwambia Sawadogo sasa na marehemu nani yule Mefisango. Tusifananishe watu. Kuna wakati, huu ni wakati wa Sawadogo. Na huu ndo wakati ambao Simba yani labda niseme nieleweke vizuri. Hii scouting inafanyika na watu wa management. Sisi tunamuona mchezaji mara baada ya kucheza. Watu wajui. Na anamjua Sawadogo alipotokea. Nothing. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ndicho ambacho tunatakiwa sasa uongozi wakiongeze. Yes, wale benchi ile wakina Mgunda, wakina Robertinho pamoja na msaidizi wake yule waangalie weakness za wachezaji wetu then tuendelee mbele.
Wengine mashabiki wameanza kwenda mbali zaidi, wanasema kuwa sasa Robertinho aondoke, amwachie timu Mgunda kwa sababu Mgunda kwenye mechi alizoachiwa kafanya vizuri. Unadhani ni sahihi kusema kwamba sasa Robertinho achie timu mapema hivi?
Kiukweli sio sahihi kusema hivyo kwa sababu yule ana mkataba. Sawa? Mkataba ambao tumemchukua sisi atufikishe kwenye hatua kubwa, si ndio? Lakini jamani, labda hivi leo Horoya katoka na ngapi?
Moja moja.
Bila bila.
Yes. So what? Hayo ndio matokeo ya mpira. Kwani sisi tunakuwa watu wa kulalama lalama, yani tukifungwa tunalalama. Tuangalie ukweli uliopo. Hawa jamaa Karaja, it's next level for sure.
Kwa tunavyoongea Simba Sports Club ndiye anayeshika mkia wa kundi. Unadhani mlima ni mrefu kwa kiasi gani?
Kwanza Simba mwenyewe mnyama mkia anao.
Tunaongelea makundi.
Nazungumza Simba mnyama mkia pia anao. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi tumeshika mkia, acha kauli hiyo kwa sababu Argentina alipigwa na Mwarabu kwenye kombe la dunia. Nani kachukua kombe la dunia?
Argentina.
So what?
Sisi ni tofauti, mmeshafungwa mechi mbili mfululizo.
Mechi mbili mfululizo ambazo tumefungwa.
Alama sita mmezipoteza.
Brother, alama sita. Kuna alama ngapi ndio tuchukue kama tutafanya vizuri? Zibaki ngapi?
Takriban alama 9 ili muweze.
Exactly. We can do that kwa sababu sisi sio, yani sisi washabiki tunavyoumia ndivyo na uongozi unavyoumia, ndivyo na wachezaji wanaathirika. Kwa hiyo naamini kabisa sisi tukifanya tutajitahidi brother. Tumepigwa kiukweli, inauma, hata mimi naumia for sure. Naumia kwa sababu sio matarajio haya, lakini ndio tuchapigwa. What we can do? Tukubali leo, tuambie uongozi na wale benchi la ufundi ndo kazi yao, si ndio? Waangalie wachezaji wao wamepungukiwa nini. Sasa dogo kama analalamikiwa kapungukiwa nini? Mimi nimeangalia, actually mimi ni mshabiki brother. Mwanzo mwisho ni kushangilia. I didn't check well, lakini Sawadogo ni mchezaji brother. I believe in him.
Kwa hiyo wanaomlaumu wanakosea.
Wanakosea, wanakosea sana. Usipende kumlaumu mtu ambaye kwanza mchezo ni game. Kuna kipindi miaka ya nyuma Chama tulianza kumsuasua. Chama, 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 lakini akapata momentum huyu hapa. Kapombe ilikuwa injury kila wakati, lakini now hizi hapa.
Lakini hamasa ilifanyika kubwa sana kuwaleta mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yes, ndio.
Je, unadhani mechi inayofuata dhidi ya Vipers mashabiki watajitokeza kwa asilimia kubwa ama imani yao tayari imeshapotea kwa asilimia 100?
Hauwezi ukapoteza imani kwa mechi mbili brother. Utakuwa wewe sio mshabiki na sio mwanachama wa timu ya Simba Sports. Hamasa itaendelea na tutaendelea kuwaita ndugu, kwa sababu hao watu wamekuja kwa fedha zao, hamna ambaye amelipiwa, si ndio? Ina maana watakuja kwa sababu tunatakiwa tuje tushangilie timu yetu. Baba, ukikatika mtoto wako akikunyea mkono utakata? Wewe unauosha, unarudi pale. That's the reality bro. Ni kweli inauma.
Mimi nikushukuru sana brother zangu.
Mimi niwashukuru, lakini pia nitoe ujumbe tu kwa wanachama wenzangu au washabiki wa timu.
Wache sana kulaumu management kwa mechi ndogo ndogo zinazotokea kama hivi.
Kumbushe game ya tarehe 21.
Ina pain, inauma, inaweza tukalia, lakini brother, I believe in Robertinho, I believe in all my players wa Simba Sports. We will do something. We think big, will be big.
Amekuja kupa pole kuelekea mechi ya dabi ya Mzizima.
Brother, kwanza asalamu alaykum.
Anakwambia anataka kutonesha kidonda.
Huu mpira rangi gani? Ngoja kwanza, mpira rangi gani? Weka nyuma, weka nyuma kidogo. Weka nyuma kidogo.
Rangi zake.
Rangi ya mabingwa.
Unaangalia UEFA,
Siangalie UEFA.
mipira inayotumika mara nyingi ni ya rangi hii.
Huu mpira rangi yake kidogo inanitibua. Hebu toa kidogo, toa kidogo.
Sasa nisikilize.
Tuongee, unasemaje?
Yote ya yote napenda kutoa pole kwa mashabiki wa Simba Sports Club, pia kwa Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Of course matokeo leo hayakuwa matokeo mazuri.
Ndio. Sawa.
Tanzania nzima tulikuwa tunatarajia kwamba Simba.
Yaani sielewi, unajua inafaa kitu gani mbele.
Labda kama pengine wakienda Uganda wakapindua meza Simba mbele ya Vipers.
Simba hii mimi nitakufa. Mimi dereva basi nitachakazi. Basi yangu lia nitachakazi na mimi nitakufa. Simba hii ashinde, labda kocha aondoke. Kocha aondoke. Kocha anapanga mchezo kwa kumjaribu. Haya mashindano tunataka matokeo. Usimweke mtu kwa kumjaribu. Unaelewa? Wewe hawa watu ni warefu, panga double striker mbele. Unaelewa? Weka Boko, weka Fili. Boko atumia mguu mmoja, amemisi mipira miwili, kali chochote.
Sasa utawaeleza nini sasa mashabiki
Mashabiki wa Simba mimi niwaambieni, mashabiki wa Yanga niwaambieni ukweli. Kesho mechi ngumu ya TP Mazembe, mechi ngumu. Wasiingie kwa kuangalia Raja kamfunga Simba akajua na watashinda. No. TP Mazembe na Yanga all the time ni mechi ngumu. Kwa hiyo wenyewe waingie. Kichotukuta sisi leo Simba, kesho inaweza kukuta tena zaidi ya hapa. Kwa hiyo wasi akasema oh, kwa sababu Simba kafungwa sisi tutashinda. Lakini bado inawezekana faida, wanaweza wakataka wasipate aibu kama tulivyopata sisi aibu. Kwa hiyo wanaweza wakaingia wamekamia mechi na wakapata matokeo mazuri.
Pengine sasa wakipata matokeo hali itakuwaje mtaani?
Ah, she. Sio kufa she. Mimi nyumba naokaa kama leo nitaingia kimya kimya, songee na mtu. Na kiingia nafunga mlango wangu nalala. Kesho nikiamka Sky nitakuja kushinda Karume, napiga story. Baadaye nakuja Taifa. Nakuja kushabikia Mazembe.
Wakipata sasa Young Africans ushindi.
Kwa mashindano kwa magoli yetu tuliyopigwa na Raja. Kesho Yanga ana asilimia 65 kushinda mechi.
Sasa wewe utakuwa na hali gani huko mtaani?
Ah, she, siri yangu. Siri yangu. Ila hali itakuwa mbaya. Hapa alikuwa na jirani yangu ananivuta, nikamwambia nakuja, nenda nakuja. Alikuwa jirani yangu hapa kanivuta, nikamwambia nenda nakuja. Kwa hiyo Simba kiukweli tunafeli. Mabosi anatufelisha viongozi, hawasajili. Wewe unamsajili mtu kama Sawadogo, mtu ana almost mwaka mzima hajacheza. Hajacheza. Wewe unategemea kitu gani? Unamweka kwa kumjaribu kwamba aingie Sadogo mjaribu. Hii mechi hatujaribu. Hii mechi tunataka matokeo, twende mbele. Unapopoteza umepoteza. Yaani ukishapoteza goli moja umepoteza. Na hawa ni Waarabu, tabia mnawajua wote. Wakishakupiga goli moja wanaanza kukaa chini ili ukasirike, uwe mtumwa paniki wewe. Unafanya kitu gani? Uweze kucheza mpira kwa staili hiyo. Kwa hiyo kocha akatufelisha, wachezaji wamecheza mpira, Chama amemuona, alikuwa ana rotate, anazunguka, anaenda huko anakuja huko anakuja. Lakini kocha akatuzingua.
Kwani kocha amewafilisha wapi?
Katufelisha wapi shehe? Mashabiki wenyewe mashahidi. Mechi ya Prison na Simba tumepata goli dakika za mwisho, dakika 88. Ndio kikosi cha leo kimewekwa. Kikosi cha leo kama kuna watu wanakumbuka mechi ya Prison, ndio kikosi kilikuwa ndio hiki hiki. Ndio leo. Ndio kimewekwa. Sasa wewe unapanga kikosi cha ligi kuu kwenye mashindano makubwa kama unategemea nini?
Okay, mimi nataka nifahamu baada ya mchezo huu sasa unaenda kukutana na Azam.
Maneno hapo.
Naomba nikupe pole. Of course matokeo ya leo hayakuwa mazuri kwa sababu Watanzania wote tulikuwa tunaitakia heri Simba Sports Club iweze kuanza vizuri kwa ajili ya kutengeneza uelekeo mzuri katika kundi lake.
Lazima pole.
Kwa hiyo naomba nitoe pole kwa mashabiki wote wa Simba, naomba nitoe pole kwa Watanzania. Haikuwa bahati tu Simba Sports Club tumemiliki mpira, haikuwa bahati.
Yeye unavotoa pole kuna upande wako.
Baada ya kutoa pole, naomba sasa tunaenda kiushabiki. Nimeanza ile kiuzalendo, nimetoa pole, tunaenda kiushabiki. Jamani, sasa Manzoki alikuja kupiga kula striker. Si wana Simba mlishangilia.
Inajulikana alikuja kusimamia uchaguzi, hakuja kupiga kura, alikuja kusimamia uchaguzi.
Mwenyekiti wenu alipita kwa sababu ya Cesar Manzoki. Baada ya Cesar Manzoki kuja ndo alikuwa anapigwa chini.
Lakini kwa sababu.
Yule mgombea mwenza unajua naye kwa anaitwa nani yule? Yule alikuwa anampiga chini. Huyu kupita ni kwa sababu ya chupi chupi, wana Simba mmedanganyika. Hiyo haipingiki. Yule alikuwa mwenyekiti anapigwa chini.
Kwa sababu kaletea chupli chupli chupli. Nisikilize, kaletea sasa Manzoki, mnaletea wachezaji siku ya kupiga kura, wachezaji wanakuja kupiga kura. Sasa yote yote tarehe 21, tarehe 21 nisha hapa pole, tunaenda tunaongelea sasa ushabiki umandazi. Tunaelekea tarehe 21, 21 mnakufa. Katikati una Bajana, una Akaminko, una nani? Nyie una kifu, nisikilize na kuwekezea Akaminko.
Kwa wewe kufunga sisi
Bajana, mimi nakufunga kwa msimu kufunga
Wewe sikiliza, wewe sikiliza, kufunga sisi leo unajipa maana kwamba utashinda.
Hawa jamaa
Kuna mwendelezo wa game 5 kupoteza.
Hawa jamaa.